Wa Msimbazi Simba. Tupo na Kabwe, yeye ndo mtu wa kwanza kusema Morris Abraham anaenda kutua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kubwa zaidi tutaangalia kile ambacho kinazungumzwa kuhusiana na Feisal Salum Feitoto. Zaka Zakazi, meneja habari na mawasiliano ya klabu ya Azam, amesema kwamba kama Fei ataenda Simba basi Young Africans watapewa kiasi cha shilingi bilioni 1. Lakini nimepitia kwenye baadhi ya sheria, kumbe Simba wanaoweza kumchukua kwa mkopo, msimu ukimalizika mkataba unakuwa umeisha, alafu watamchukua rasmi. Promo ambao wameipiga, umeona wameingia kwenye maji, wanaenda Zanzibar. Kuna mwanadada ambaye amevaa ushungi, wanasema huyu ni Jasmine ambaye anamsimamia Feisal Salum Feitoto. Nini ambacho kinaendelea? Twende kumsikiliza the one of legend, si mwingine ni Kabwe. Brother, vipi?
Shwari, niambie Yusuf.
Safi, popo vizuri.
Kama kawaida.
Kongole, uliona nini Simba kumchukua Morris Abraham?
Ah, ninaona nini? Ah, sasa si vyanzo vyangu mimi vya uhakika kaka. Mbona mara kibao nakupa mimi story nyingi ambazo kiuhalisia zinakuwa kweli. Tunapambana, ujue sometimes sio wengine sio machawa. Sio wengine hatutaki kujipendekeza kwa watu ili tufanye kazi yetu. Umeona? Mi professionalism yangu mimi ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo najua tekniki zipi nizifanye kwa ajili ya kupata story tofauti tofauti. Umeona? Sipo karibu na viongozi kusema kwamba labda hao viongozi watanimegea hichi, umeona, ili nitoe story hii, hapana. Lakini najua kabisa kwa hizi tetesi anazohusishwa huyu, nikipita hapa nikipita pale, okay, naweza nikapata majibu sahihi. Ndicho ambacho nimekuwa nikitumia mimi kukifanya. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye engo hiyo, na nimekuwa nafanya vizuri. Umeona, sio sajili zote ambazo nimekuwa nikizitaja zimekuwa zikifanikiwa, lakini kwa 80% sajili nyingi ambazo nimekuwa nikizisema mimi zimekuwa zikitokea. Na hata hii ya Morris Abraham, kwa sababu kuna mtu wa karibu nilikuwa naye, na kwa bahati nzuri nilipata bahati ya kuwa nilihudhuria baadhi ya mazoezi ya Simba, na kwa uwezo aliokuwa nao bwa mdogo na kwa maoni ya Mwalimu Fadlu Davids nilivyoyasikia, nikajua kabisa huyu dogo hawezi kuondoka Simba hapa, kwa sababu alikuwa anafanya training na Simba msimu uliopita. Akasema hawezi kuondoka, na kweli mwalimu alimpendekeza akasema huyu ni mtu ambaye anastahili kubaki. Tangu msimu uliopita zile mechi za mwisho aliwaambia kabisa, bwana huyu hatakiwi kuondoka hapa Simba, fanyeni mfanyavyo ili mumbakishe bwana mdogo. Na kweli Simba wamembakisha, kwa sababu ukizungumzia one of the best attacking midfielders ambao tulionao kwenye nchi yetu, huwezi kuacha kumtaja Morris Abraham. Kwanza kapitia misingi mizuri ya mpira, lakini tatu kacheza kwenye ngazi za timu za vijana. Simuelewa vizuri. 2019 kama unakumbuka AFCON iliyofanyika hapa Tanzania, yeye ndo alikuwa captain wa timu ya taifa ya Serengeti Boys. Lakini kama haitoshi amepita kwenye Academy ya Alliance. Umeona pale Mwanza. Yeye wakina Israel Patrick Mwenda wote wamepita huko. Kwa hiyo unaona ni talent ambayo imepikwa ikapikika, na bahati mbaya tunakosa sisi viungo ambao wana uwezo mkubwa sana wa ubunifu, viungo ambao wana uwezo wa kutembea na mpira kwa maana ya wale ball carriers, sisi tunawakosa. Morris Abraham ana hiyo sifa. Sijui umeelewa vizuri. Na Simba pia msimu uliopita walikuwa wamesajili flat sana, yani kwenye eneo la midfielder. Yani mimi nitasema na 100% naamini kabisa hata Mwalimu Fadlu Davids kwenye ripoti yake aliandika hichi kitu. Walikuwa na Fabrice Ngoma ambaye yeye peke yake ndo alikuwa na sifa tofauti kwa viungo wa Simba. Ukimwangalia Debora Fernandes Mavambo, Yusuf Kagoma, Okejepha, ukimwangalia Mzamiru Yassin, wote hawa ni defensive minded. Yani wote wanapenda kukaba zaidi, lakini hawana sifa ya unyumbulifu na kutembea na mpira, kusumbua sumbua eneo la midfielder, hawana hiyo sifa. At least kidogo Deborah Fernandez Mavambo ana uwezo wa kupiga hizo pasi na kutembea na kufungua nafasi na kwenda mbele kidogo, lakini bado ulikuwa huoni kama alikuwa na madhara sana. Hata uchangiaji wake wa magoli ulikuwa huoni kwa kiasi hicho. Lakini kwa Morris Abraham anakupa vitu vyote hivi, ana uwezo wa kufanya dribbling, ana uwezo wa kurudi kuja kukaba, ana uwezo wa kuchezesha timu katikati mwa uwanja, ana uwezo wa kucheza nyuma ya mshambuliaji, ana uwezo wa kucheza wings zote mbili. Lakini kama haitoshi ni Mtanzania. Simba wanataka nini kingine zaidi ya hicho? Binafsi ni usajili mzuri waliofanya Simba Sports Club. Cha msingi tuwampe nafasi. Mimi ninacholilia tu kwa wachezaji wengi wazawa na vijana wapewe nafasi. Simula vizuri eh? Waache, kwa sababu tukiongea ukweli, asilimia kubwa ya timu zetu hizi kubwa hizi zimekuwa zinafanya usajili wa hawa vijana, lakini wamekuwa nakutana na changamoto nyingi ikiwemo 10%, yani hawapewi nafasi kwa sababu hawatoi fedha. Baadhi ya makocha wazawa tumesikia tetesi ya kwamba wanawaomba vijana fedha ili wacheze.
Sasa kwa staili hiyo nchi yetu sisi hatuwezi kupata hao viungo. Leo mimi nakwambia kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji sisi kama taifa, Taifa Stars tuna struggle sana. Akiondoka Faisal Salum Feitoto Abdallah, at least na Mudathir Yahya hata akicheza Young Africans unaona anasogezwa juu. Si umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa sababu Mudathir ana sifa ya kuwa box to box midfielder. Kwa hiyo Mudathir akisogezwa juu na anapenda kufanya mikimbio sana kwenye box, na hata Young Africans anafunga sana, ndio maana watu wengi wanamuona anafunga mara kwa mara kwa sababu ana uwezo wa kusogea juu na kufanya mikimbio third man runners zile kwenye eneo la box la mpinzani na kufunga.
Yes.
Hiyo pia inaweza ikawa inatusaidia kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Lakini ukiondoa hao unakuja kukutana na wake na Shekhani.
Yep.
Shekhani kwenye kikosi cha Young Africans kwa ushindani uliopo hapati nafasi, sio regular starter. Sio umeelewa vizuri?
Yes.
Sasa tunatengeneza wachezaji gani ambao wanaweza wakawa ni muhimili kwenye kiungo cha ushambuliaji? Ndio hawa kina Morris Abraham wanasajiliwa. Kwa hiyo wanaposajiliwa kwenye hizi timu kubwa, wawape nafasi ya kucheza, waache kuwadai 10%. Si umeelewa vizuri?
Yes.
Hawa watoto wana haki ya kucheza kama walivyokuwa wachezaji wengine kutoka nje. Na hata hao makocha wazao wana nafasi pia ya kuwashawishi hao makocha wa kigeni wanaokuja na kuwapa nafasi hao vijana. Na kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye kocha yeye mwenyewe kampoint kwa maana ya Fadlu Davids, ina maana atamtumia. So na yeye dogo dogo na yeye anatakiwa akaze. Alikuwa ameenda kucheza nje lakini amesharudi hapa nyumbani, anaamua kujipanga, ajipange, apambane, sijui umeelewa vizuri, ahakikishe kwamba anachukua nafasi, kwa sababu pia kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza hususan kwa timu kama Simba is not easy.
Yes.
Lazima tuongee ukweli, is not easy kupata nafasi.
Yes.
Umeona?
Yeah.
Ndio maana unaona wamekuja wageni hapo wame struggle. Wamekuja wakina Okejepha hapo wame struggle kuingia kwenye kikosi. Kwa hiyo is not easy na inabidi apambane. Kama vile unaona mtu kama Yusuf Kagoma alikuja akafight, anaanza first 11 ya Simba. Kwa hiyo pamoja na kuwatetea kote wakina Morris Abraham, wanahitaji kupambana ili kuhakikisha kwamba wanapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu Simba Sports Club ni klabu ambayo ina malengo makubwa.
Yes.
Wanahitaji mataji, wanahitaji kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Hawawezi kufanya vizuri ikiwa nyinyi wachezaji hamjitumi, hamuonyeshi hiyo performance bora na kumshawishi kocha.
Tukisalia kwenye vyanzo vyako ambavyo mara nyingi sana unatoa taarifa ambazo zipo. Wakati nakuja nilipitia kwenye baadhi ya sheria zinasema kwamba bado Simba wanao nafasi ya kumchukua Faisal Salum na Young Africans wasipate bilioni 1. Kwa namna gani wanaweza kufanya hivyo?
Sasa si ana buy out clause Feitoto. Feitoto ana buy out clause ya dola 500,000. Na ishawekwa wazi mbona muda mrefu. Kwa kama Simba wanaweza wakaenda wakatrigger kile kipengele, kuna uwezekano wakamchukua Feitoto. Sio kwamba Feitoto hawezi kwenda Simba. Nani alikudanganya wewe?
Ndio.
Huyo watu wanataka kudanganya watu hapa. Ni yeye mwenyewe Feitoto aamue kwenda Simba ama kufanya nini? Kutokwenda Simba. Kama Feitoto akiamua nataka kwenda Simba, ataenda Simba. Kwa sababu kuna hicho kipengele cha buyout clause. Kaka, duniani kote mchezaji huwa halazimishwi kucheza timu fulani. Sijui umeelewa vizuri?
Yes.
Nitakupa scenarios msimu huu tu kwa timu kubwa zimewatokea.
Ndio.
Luis Diaz amegoma kucheza Liverpool msimu huu. Alikuwa na force kwenda Bayern Munich. Kaenda Bayern Munich.
Yes.
Sasa hivi kuna scenario ya Alexander Isak wa Newcastle United. Anagoma kucheza kwenye kikosi cha Newcastle United na anafanya mazoezi peke yake. Anashinikiza usajili wa kwenda Newcastle United. Bryan Mbeumo ambaye ametoka Brentford aligoma kwenda Tottenham Hotspur, anataka kwenda United na kweli kaenda Manchester United.
Yes.
Sijui unanielewa vizuri?
Yes.
Sasa hivi kuna scenario ya Benjamin Sesko kutoka RB Leipzig, anagoma kucheza RB Leipzig, anagoma kwenda Newcastle United, anataka kwenda Manchester United.
Yes. Yes.
Duniani kote hata Victor Gyökeres tena umeenda, hata Victor Gyökeres naye Sporting Lisboa walikuwa wanajaribu kupambana kumbakisha au amuuze sehemu nyingine kwa fedha nyingi zaidi, akasema no, mimi nataka kwenda kwa washika bunduki wa Ashburton Grove Arsenal.
Hata Victor Gyökeres. Yes.
Msiponipeleka kule mimi sichezi. Akagombana hadi na demu wake. Sio vizuri, akampiga chini mpaka mwanamke wake kwa sababu ya dili ya kwenda wapi?
Yes.
Ya kwenda Arsenal.
Us.
Na kweli kaenda wapi?
Us.
Kaenda Arsenal. Duniani kote na mamlaka ya mpira wa miguu duniani FIFA, yani kitu chao cha kwanza kabisa wanataka mchezaji acheze. Faisal Salum Feitoto Abdallah akisema nataka kwenda kucheza Simba, hakuna wa kuzuia. Iwe Azam, iwe nani, iwe nani, hakuna wa kuzuia. Anaenda kucheza Simba vizuri tu. Kwani akienda kucheza Simba kuna shida gani? Sijui umeelewa vizuri.
Yes.
Ni mambo tu ya kwetu sisi Tanzania, sijui na Afrika tuna mambo ya ajabu ajabu sana. Sijui unanielewa vizuri.
Yes.
Hata akianza kucheza, anaweza akaenda Simba na asifanye vizuri. Asifanikiwe kama alivyofanikiwa Yanga, alivyofanikiwa Azam.
Yes.
That is football bro. Yani ni nchi yetu tu ina mambo ya hovyo hovyo tu, mambo ya ajabu ajabu. Lakini kiuhalisia mimi sioni chochote. Cristiano Ronaldo anaondoka Manchester United, Sir Alex Ferguson analia. Cristiano Ronaldo wa moto. Florentino Perez amepeleka ofa, namtaka huyu. Sijui mna vizuri.
Yes.
Cristiano Ronaldo wa moto dunia. Hapo katoka kuchukua tuzo ya Ballon d'Or for the first time kwa miaka mingi kupita huko, ndo anaipeleka tuzo ya Ballon d'Or pale Uingereza. Lakini United walimwacha kaenda Real Madrid. Uongo kweli?
Kweli.
Kipindi fulani hapa Neymar alikuwa moto, Barcelona walikuwa wanamtaka, wanataka aendelee kuwa naye. Lakini end of the day kulikuwa kuna kipengele cha kumnunua kwa paundi sijui milioni 200 na huko PSG wakaenda wakatrigger kile kipengele chwa, wakaenda wakachukua Neymar. Dunia ilikuwa haiamini, hey, paundi milioni 200, dunia haiamini, lakini Neymar huyo akaenda PSG.
Yes.
Simple like that.
Yeah.
Dunia ilikuwa haiamini pia kwa Kylian Mbappe kutoka Monaco kwenda PSG.
Yes.
Watu wakaenda wakatrigger kipengele, akaenda PSG. Duniani kote my brother, mpira ndivyo ulivyo.
Yes.
Sasa wewe usipotaka ushindani, usipotaka ufungwe, wewe unataka tu kila siku kushinda, huo ni mpira gani? Basi kacheze lede.
Yes.
Binafsi mimi naamini kabisa yani Feisal Salum Feitoto Abdallah ana nafasi ya kwenda. Na kama ana hamu ya kwenda kucheza Simba, mwache aende akacheze. Wampe uhuru wa nafsi, wani asicheze.
Yes.
Na hicho kipengele kwa sababu kipo cha buyout clause, Simba wana uwezo wa kukitrigger, na Feisal Salum Feitoto Abdallah ni moja kati ya wachezaji bora tuliokuwa nao kwenye nchi yetu. Obvious.
Yes.
Na ndio maana hata kwenye first 11 ya timu ya taifa ni panga pangua. Nani asioelewa hicho kitu? Na wana msimamizi mzuri. Yasmini Abdulrazak ni mmoja kati ya wasimamizi wazuri, wana uwezo wa kuwasimamia wachezaji vizuri. Sidhani kama wanaweza kaingia tu kwenye maamuzi ya kipuuzi. Sidhani, sina uhakika, lakini kiuhalisia Feisal Salum Feitoto Abdallah ana nafasi ya kwenda Simba. Hata hichi anachokizungumza Zakazakazi. Zakazakazi aliwahi kuzungumza kwa Prince Dube kwamba hawezi kuondoka Prince Dube. Umesahau wewe?
Nakumbuka.
Alizungumza hawezi kuondoka, vyombo vya habari na nini. Prince Dube akasema no, mimi sitaki, nataka kwenda kucheza wapi? Young Africans. Yaani hata mfanye nini, mimi naenda kucheza Yanga. Matokeo yake alifanya nini?
Kaenda Yanga.
Yuko pale Jangwani anakipiga, na mwisho wa siku aling'ang'ana kwenda kucheza Young Africans na nini? Prince Dube. Si hapo Prince Dube yuko Yanga.
Yes.
Mashabiki wa Yanga kuna muda mpaka wasiona mlaumu na wenyewe wale.
Sahihi.
Yanga sio wameingia tena sokoni kwenda kutafuta mshambuliaji mwingine Andy Boyle.
Yes.
Sio kwenda kutafuta mshambuliaji mwingine.
Yeah.
That is football. Nini ambacho kinachokataza? Mwache akacheze Feisal Simba, kwani kuna shida gani? Anaweza kaenda kule asifanikiwe. Na anaweza kwenda kule akafanikiwa, ndio maisha ya mpira yalivyo.
Yes.
Sina kingine zaidi ya hicho my brother. Feitoto ana nafasi ya kwenda Simba na Simba ana nafasi ya kumsajili Feitoto na hakuna wa kuzuia kwa sababu ndio maisha ya mpira.
Tumalize na hili kuangalia mtazamo wako. Idara ya habari na mawasiliano kuna mengi wameyafanya. Yes. Jezi namba 6 na kadhalika. Kama Simba atashindwa kumsajili Feisal Salum Feitoto, unaamini mashabiki bado watakuwa wanaidai klabu ya Simba licha ya usajili mkubwa ambao wanaofanya msimu huu?
Sidhani, kwa sababu Feitoto ni mchezaji wa Azam FC. Lazima hilo watu waheshimu. Ana mkataba na Azam FC. Sijui umeelewa vizuri. Azam FC walitumia nguvu kubwa sana kumchukua akiwa Young Africans. Kwa sababu mchezaji mwenyewe aliopti kutoka kufanya nini, kuondoka. Kwa hiyo ili kumchukua Feitoto ni lazima kwanza yeye mwenyewe awe tayari. Lakini pili, Simba Sports Club wawe tayari kutoa hizo fedha. Kwa kama mchezaji hakuwa tayari kujiunga na Simba, wao watalazimisha? Hawezi kulazimisha. Simba vizuri. Kwa Feitoto akiwa tayari kwenda Simba, alafu Simba labda wakashindwa na kadhalika, unaweza kusema labda kweli, lakini unaweza ukawapa benefit of doubt ya kwamba inawezekana labda kwenye bajeti yao kulingana na usajili waliofanya fedha zilikuwa ni nyingi. Sijui umeelewa vizuri, lakini hakuna klabu yoyote Tanzania ambayo haihitaji huduma ya Feisal Salum Feitoto Abdallah Feila Sufi Sukari ya Zanzibar. Sijui umeelewa vizuri eh?
Yes.
Hakuna mtu asohitaji, anajua mpira. Yaani wewe ukikataa ni kwa sababu tu ya wivu uliokuwa nao na Uafrika na roho mbaya yako. Lakini uhalisia ni kwamba Feitoto anajua mpira na Mwenyezi Mungu amjalia hicho kitu. Na anacho hicho kipaji. So that is football. So kwangu mimi nafikiri yani kilichopo ni kwamba Feitoto yeye mwenyewe akikubali anaweza kaenda Simba, lakini haiwezi kuwa lawama kwa mashabiki wa Simba kwa laumu viongozi wao. Mimi naona Simba wamefanya usajili mzuri sana hivi sasa. Umeona tena kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji wamesajili wachezaji wengi ambao wana sifa tofauti tofauti. Jana wamemtambulisha Nandi Semfuko Charles ambaye ukimwangalia anacheza kama defensive midfielder, lakini anaweza kucheza kama central midfielder na anaweza kucheza kama box to box midfielder. Anakupa meno makali kuanzia kwenye eneo la kiungo, tena bado bwana mdogo. Na kwa bahati nzuri ni moja kati ya wachezaji ambao mimi nilikuwa na wakubali. Simba wamefanya scouting nzuri sana.
Sana sana kwa Semfuko Chanza. Anajua mpira sana bwana mdogo. Wampe nafasi. Mimi ninacholia ni nini? Ni nafasi. Na yeye bwana mdogo afanye nini? Apambane. Lakini kama itoshi, Simba amemchukua Morris Abraham. Ni attacking midfielder, ana uwezo mkubwa sana wa kupandisha mashambulizi, skills, tactical discipline, ana hiyo tactical awareness kwa sababu kacheza kwa muda mrefu sana, lakini kama haitoshi ana technical ability kubwa, ni ule uwezo wa kiufundi. Wameingia tena kumsajili mtu kama Alassane Kante. Alassane Kante ukiangalia profile yake tofautiani na yule Musa Kama, nani Mamadou Kamara wa Berkane. Umeelewa vizuri, ukiangalia hata urefu, namna ambavyo anavyocheza, jamaa ana uwezo ni mtulivu sana, uwezo wa kupiga pasi, ana uwezo wa kutuliza timu. Umeona eh? Moja kati ya wachezaji ambao ukiwaangalia wanakuvutia sana. So ni usajili ambao unasubiriwa kwa hamu kwa sababu scouting walioifanya Simba hakuna mtu ambaye aliitegemea. Sijui umeelewa vizuri eh? Kwenda Bizantini, Tunisia, kwenda kumsajili Alassane Kante, wewe ulikuwa unategemea? Tetesi ilikuwa ni kwamba Bala Musa Conte, Bala Musa Conte, Bala hivyo. Mwisho wa siku Bala Musa Conte kaenda wapi? Africans, alafu Simba akaenda kwa Alassane Kante. Watu wanasubiria kuona Alassane Kante kitu gani ambacho anaweza akafanya akakifanya. Lakini ana uwezo mkubwa sana. Alafu ongeza Yusuf Kagoma kwenye eneo la kiungo, defensive midfielder. Yusuf Kagoma ukiacha wazawa wageni ndio defensive midfielder bora Tanzania hivi sasa. Sijui umeelewa vizuri.
Yep.
Ndio defensive midfielder bora hivi sasa. Ukatae ukubali, ipo hivyo. Umeelewa vizuri?
Yes.
Ukatae ukubali, ipo hivyo.
Ipo hivyo.
Anajua sana. Na ndio ni moja kati ya watu ambao wanaweza kuwapa utofauti pia Simba kwenye eneo lile. Kwa Simba kwenye eneo hilo wamesajili vizuri sana. Lakini kuna Jean Charles Ahoua, kuna Neo Maema, wamemtoa Mamelodi Sundowns, ataingia pale. Umeona kuna mchanyato fulani hivi wa watu ambao wana umri mkubwa na watu wenye umri mdogo. Kwa hiyo kikosi kimebalance, ni namna gani ambavyo mwalimu anaweza akatengeneza game plan nzuri, akawapika vizuri wale wachezaji. Mwisho wa siku akatoa performance bora, wana Simba wakaendelea kula shushu. Ama msimu ukawa mbaya, wana Simba wakaendelea kuugulia maumivu kaka.
Brother, shukran sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Yes, kwenye kile ambacho mlikuwa mnauliza kuhusiana na Morris Abraham, wengi hamumfahamu, mmemwona tu kwenye baadhi ya mechi chache hasa hizi za timu ya taifa. Kabwe amemzungumza vizuri sana, lakini Faisal Salum kutoa Simba, kila kitu kinawezekana kwa sababu kuna buy clause ambayo imewekwa pale na hii inafanywa na wachezaji wengi. Hata mifano ya huko barani Ulaya ameitoa. Ni wewe tu kusalia na Sport Point pamoja na Off Pitch TV ili kuendelea kuyapata yale mengi ya kimichezo. Mimi ni Yusuf Katalambula. Bye bye.
Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxy Media pamoja na Sports Points. Karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Hamis Kabwe, na hapa tunakwenda kujuzana kwenye kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Rama Handeni Finest.
And then Fridays, yani nchi na watu wa hovyo hii.
Sheikh Kabwe.
Nchi na watu wa hovyo sana. And then finest.
Mjini sina shamba.
Ah, twende kazi kaka. Sawa.
Bana Sheikh Kabwe, tuanzie hapa. Sekeseke ni kubwa kweli kweli. Kihusishwa mchezaji wa Simba Sports Club ambaye inasadikika hajaongeza mkataba, Zimbwe Junior. Kwa sababu mimi sijaona akimpa thank you, ndio maana nasema hivyo.
Sio nasadikika. Unajua mama bwana tunaanza kubishana hapa hapa.
Sasa Kabwe, subiri basi nifike mwisho.
Hakuna hata ukifika hauwezi kufika mwisho.
Sawa, Young Africans inasemekana.
Sababu hapo mwisho wa siku unatuzingua kwa sababu ya kitu kimoja.
Haya, mic hapa.
Yeye mwenyewe kaishafanya ni kaishatoa nandi barua ya kuondoka Simba. Sasa unataka kitu gani kingine? Tayari it's confirmed kwamba hawezi kuendelea na Simba Sports Club na ipo wazi.
Umeona thank you ya Simba?
Ipo wazi.
Wazi. Sawa, tuanzie.
Ahmed Ally kaisha post pale kumshukuru.
Sawa Sheikh Kabwe. Tuanzie hapa.
Au mpaka post kwenye kurasa.
Basi yaishe. Tuanzie hapa.
Anaondoka Shabalala.
Tuanzie hapa. Shabalala anaondoka zake, lakini anapokwenda hatupajui.
Yanga.
Inasemekana anahusishwa na Young Africans.
Yanga.
Nafasi yake sasa tuiangalie pale Jangwani. Nafasi yake kwenye kwanza atakuwa ni regular start.
Kwanza anaenda Young Africans. Hilo nisha confirm kwamba anaenda Young Africans. Mkataba ni miaka 2. Na asipoenda Young Africans njoo niue. Simula vizuri.
Awali kupiga viboko na viboko 10.
Au uje nipige viboko 5. Lakini anaenda Young Africans. Ila issue ya kuanza ama kutokuanza, in fact ni lazima mwalimu mwenyewe aamue. Unajua mwalimu anakuja mpya. Romain Folz, na mimi nakupa tena Romain Folz, Mfaransa, aliwahi kuwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns. Simula vizuri eh?
Bwana mdogo kabisa.
Amepita timu nyingi sana ndio kocha mpya wa Young Africans. Yeye ndo atakuja kuamua kati ya Chadrack Boka ambaye kisifa kwenye uchezaji wa Young Africans akikutana na timu ngumu ambazo zinashambulia zaidi ni mzuri kwenye kukaba, lakini pia ni mzuri pia kwenye kupandisha nini mashambulizi. Lakini kwenye sifa ya kupandisha mashambulizi Na utulivu anapofika kwenye eneo lile la ushambuliaji. Shabalala yuko more offensive zaidi kuliko Chadrack Boka. Simulia vizuri. Udhaifu wa Shabalala upo kwenye kukaba. Hiyo ni sifa yake ambayo imekuwa ikimgharimu kwa muda mrefu sana tangia yuko Simba Sports Club. Kwa mimi niwapongeze kwanza Young Africans kumsajili Shabalala kwa sababu wameongeza quality kwenye kikosi, lakini pili wameua ndege wawili kwa jiwe moja.
Kwa nini?
Chadrack Boka ni mzuri kwenye kukaba na kuna muda anakupa hizo moments za kushambulia, lakini Mohamed Hussein Shabalala ni mzuri kwenye kushambulia, yuko more offensive zaidi, lakini kuna muda pia naye anajitahidi kwenye kukaba kwa kiasi chake, lakini yuko more offensive zaidi. Lakini ukiacha hivyo pia ana uzoefu wa kutosha na ni quality ya kipekee ambayo tulikuwa nayo kwa mabeki wazawa wa kushoto. Yaani hakuna beki ambaye ana quality kubwa Tanzania hii upande wa kushoto kumzidi Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior. Hiyo ni fact, sio opinion. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo issue ya kuanza ama kutokuanza ni issue ya mwalimu atakayekuja. Lakini mimi naamini kabisa mwalimu atakayekuja kwenye upande wa kushoto ambaye atakayeanza naye obviously atakuwa ni Chadrack Boka.
Kwa nini? Asiwe Zimbwe.
Chadrack Boka kwa sababu ndo kwanza ndo alikuwepo pale, ndo alikuwa mwenye namba pale, sio umeelewa vizuri. Pili, ripoti ya benchi la ufundi lililopita litamtem kama Chadrack Boka ndio mtu ambaye alikuwa anaanza kwenye first 11. Sio umeelewa vizuri. So haiwezi kutokea, umeona ndio shida hiyo. Haiwezi kutokea from nowhere. Anatoka mchezaji huko alipotoka akaja akamkuta mchezaji ambaye anaanza kwenye kikosi cha kwanza akaingia tu. Sio umeelewa vizuri. Kwa mimi naamini na jinsi ambavyo mimi ninavyouangalia mpira kwenye eneo la kiufundi, Chadrack Boka atapewa nafasi ya kwanza zaidi kuliko Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior. Mohamed Hussein Shabalala inabidi aende akagombanie namba, namna ya kuingia kwenye kikosi cha kwanza, na kwa bahati nzuri, bahati aliyokuwa nayo Chadrack Boka ni pancha. Umeona, ni mtu ambaye anasumbuliwa na majeraha. Kwa msimu uliopita tu nakumbuka amekaa muda mrefu sana nje, sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama alikaa muda mrefu nje kwenye eneo hilo, unaweza ukatoa nafasi kwa mtu kama Shabalala kuweza kucompete, umeona, kwenye hiyo namba na akaweza kuichukua kama ataweza kufanya hivyo. Lakini Young Africans kwa upande wao wameongeza quality.
Na vipi kuhusu wale ambao wanasema huu ni miongoni mwa usajili wa kukomoana kama waliofanya kwa Clatous Chota Chama?
Hapana. Ni wakati sahihi kwa Shabalala kwanza kuondoka Simba miaka 11 alokaa. Mimi sioni kama angeendelea kufanya kitu kingine kipya zaidi. Of course ni mchezaji ambaye ana quality na kadhalika, lakini kwenda kutafuta changamoto nyingine kwangu mimi naona ni sawa. Alishapata kila kitu akiwa Simba, lakini kama haitoshi misimu minne iliyopita Simba hawajavuna chochote, sio vizuri. Kwa hiyo hata uwepo wake yeye Shabalala Simba still ulikuwa hauwagarantii Simba kuweza kupata chochote. Kitu pekee ambacho mimi naweza nikakitoa na nafikiri labda watu wengi wanaweza kanishangaa, lakini kwa mawazo yangu mimi na uelewa wangu mimi, vyovyote mtu anaweza akaujaji. Imefika wakati Simba kuondoa kile kizazi cha mafanikio, kile ambacho kilipata mafanikio, nakumbuka miaka minne ile, kina Chama, kina Kapombe, nani nani, hata kama watabaki wachache wanaweza kubaki wawili mmoja, kama ilivyokuwa imetokea kwa msimu uliopita. Unajua msimu uliopita watu hawajui Simba Sports Club kwenye kikosi cha kwanza wachezaji ambao waliobaki na walipata mafanikio katika kipindi cha miaka ile minne walikuwa ni wachache sana. Alibaki ni Kapombe na Shabalala.
Zimbwe kidogo na ngoma ngoma.
Ngoma kuwepo. Asilimia kubwa ya kikosi cha msimu uliopita Simba kilikuwa ni kikosi kipya, na uliona kuna nini? Kuna improvement. Kwa hiyo hiyo ni alert ya kwamba Simba inabidi hata wale wachezaji ambao waliwahi kupata mafanikio huko nyuma, hata kama wako kwenye level nzuri kiasi gani, wanaweza kuwasaidia kiasi gani, inabidi waachane nao ili walete akili mpya kwenye kikosi chao kwa ajili ya kushindania hayo mataji. Akili ambayo itakuja kuhakikisha kwamba inapigania kwa ajili ya kurudisha mataji kwenye klabu ya Simba. Tofauti na wachezaji ambao tayari mentality, umeona, kwa maana ile ule uwezo wao wa kiakili huko nyuma tayari washafanikiwa. Sasa hivi tu wanarudisha ile morali ya kutaka kupambana zaidi ili kuhakikisha kwamba wanarudisha mataji. Lakini ukimleta mchezaji ambaye ana uchu wa kutaka mafanikio zaidi, anaweza kukupa kitu bora zaidi kuliko mchezaji ambaye amekaa kwa muda mrefu. So mimi nafikiri ni mafanikio kwa Simba pamoja na Mohamed Hussein Shabalala. Shabalala alikuwa anatakiwa aende akatafute changamoto nyingine, na Simba inabidi watafute beki mwingine ambaye atakuja kutengeneza status ya ulegend kwenye kikosi cha Simba. Sio umeelewa vizuri?
Kwa kwangu mimi ni maamuzi sahihi kabisa. Kwa Simba, kwa Shabalala ni maamuzi sahihi. It's over. Tafuta mchezaji mwingine ambaye atakuja kufiti kwenye eneo la kushoto. Cha msingi tu Simba waende sokoni wakatafuta replacement sahihi.
Ya huyo mtu anayekuja
Huyo mtu anayekuja awe ni replacement sahihi.
ambaye ni Khadim Diaw.
Umeona? Ambaye ni Khadim Diaw ambaye kiuhalisia naye ana uzoefu, ana uwezo, lakini bado mimi siwezi kutoa 100% kwamba anaweza kaja akaperform au asiperform. Inabidi kwanza aje kuonyesha.
Aonyeshe.
Sio vizuri. Baada ya kuonyesha afu ndo tutajua kwamba yes, huyu mtu kafanikiwa au hajafanikiwa. Lakini kwa maana ya quality, ana quality na ana uzoefu wa kutosha. Hata timu alizopita Horoya, Al Hilal, zote ni timu ambazo zina status kubwa kwa mpira wa Afrika.
Simba walisajili wachezaji wengi msimu uliopita na baadhi yao wakiwa wanawapa thank you. Sawa Kabwe, swali la mwisho. Wakiwa wanawapa thank you. Ameondoka Debora Fernandes Mavambo, mmoja mchezaji ambaye alipokuja alisifika sana, aliondoka vya kutosha. Kwako wewe kuondoka kwake Simba Sports Club, unadhani walikuwa sahihi kufanya hivyo ama ni mtu ambaye walikuwa wanahitajika kumshikilia kwa matumizi ya baadaye?
Unajua kuna kitu kimoja watu labda mimi napenda niwaeleweshe watu. Labda wanaelewa au hawaelewi, lakini inabidi niongee. Kaka, unaweza ukawa mchezaji bora na mchezaji mzuri kabisa, yani una uwezo kabisa, lakini usiendane kifalsafa, kitabia na mwalimu. Debora Fernandes Mavambo ni mchezaji mzuri, lakini sote tunafahamu msimu uliopita alikuwa hapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Sio kwa sababu alikuwa na uwezo, ni kwa sababu haendani na falsafa za mwalimu. Ni mchezaji wa kigeni, analipiwa vibali, analipiwa kodi ya nyumba, anafanyiwa kila kitu, na Simba wanamlipa mshahara mkubwa.
Ana gari la kutembelea.
Na Simba wanamlipa mshahara mkubwa. Tujiulize wote hapa. Kama mwalimu amtumii Debora Fernandes Mavambo, alafu watu wanataka Simba Sports Club wasimuache Debora Fernandes Mavambo, ulitaka Simba wafanye nini? Ikiwa mwalimu hataki kumtumia, ni mchezaji wa kimataifa, analipiwa vibali, analipwa mshahara mkubwa, amepangiwa nyumba, analipiwa sijui mafuta kwenye gari, kila kitu. Wewe unataka Simba wafanye nini? Yes, ni mchezaji ambaye ana quality na kadhalika, lakini mwalimu hamtumii na mwalimu bado mnaendelea kuwa naye.
Kumbe shida ya Debora Fernandes sio kiwango chake, ni mwalimu.
Obviously, yani na sio kila mchezaji ambaye anaondoka kwenye klabu labda amefeli kwa sababu kiwango chake ni kibovu. Kuna wengine hawapo kwenye mahitaji ya walimu. Hilo lazima tuelewe. Na kuna wengine wanaathirika kwa sababu ya mazingira. That is football it is. Yaani hapo watu hawaelewi kitu gani? Kwa hiyo Debora Fernandes Mavambo kuondoka ni kwa ajili ya maslahi ya Simba pamoja na maslahi ya kipaji chake yeye. Akiendelea kuwepo Simba, ataendelea kusugua benchi kwa sababu mwalimu hamuhitaji. Sasa ni bora aendelee kukaa benchi afu kiwango chake kishuke na Simba aendelee kupata hasara ya kumlipa mshahara bure, au Simba waachane naye, watafute mchezaji mwingine ambaye ataendana na mwalimu kifalsafa ili aendelee naye. Kipi bora?
Kabla tumalize na hili hapa. Simba Sports Club wameachana na Fabrice Luamba Ngoma na Debre kwa pamoja. Pale eneo la katikati naona kabaki Kagoma peke yake. Hakuna ambao umemnyapia nyapia huko ambaye anakuja kubeba mikoba yao eneo la katikati.
Wako wengi, wako wengi. Simba wanahusishwa na Onoya Sangana kutoka Maniema. Simba wanahusishwa na Simba kwanza.